Kuna hii video ina trend ya Diamond Platnumz inamuonyesha akiwa amesinzia, yani amelala fofofo, yani alafu yuko kwenye usafiri, na hii ameiposti yeye mwenyewe kupitia akaunti yake ya YouTube, kwa maana ya YouTube channel yake, na amepost akiwa anaelezea jinsi gani ana hustle. Yani wakati unakumbuka last time alikuwa Mtwara, Mtwara umeme ukamkatikia wakati ana perform. Sasa pale alikuwa na show Zanzibar, alikuwa booked kwenye harusi ya mtu akaperform. So ilimbidi aende Zanzibar, lakini alipitia Dar kuchukua mavazi ambayo atavaa Zanzibar. Alichokifanya akachukua na mavazi ambayo atayavaa kwenye show ya usiku Mtwara, ambapo designer wake Noel alikuwa amemwacha, Noel Gio alikuwa amemwacha Mtwara. Kwa hivyo hapo kwenye video anaelezea kwamba ilinibidi nichukue, I mean, inanibidi nichukue na mavazi ya kuvaa Wasafi Festival usiku kwa sababu designer wangu nimemwacha Mtwara na nikifika Mtwara sitakuwa na time. Kwa hiyo nitapitiliza moja kwa moja kwenye kuperform. So inabidi nichukue mavazi kabisa. Kwa hivyo unavyoona alivyovaa kwenye show yake ya pili aliyoirudia Mtwara, alikuwa amejidesign mwenyewe. Ndio hivyo sasa hii video anatuonyesha alivyokuwa anajitafuta na yeye kwamba ametoka Mtwara, imetokea changamoto, lakini inabidi aje Dar achukue nguo ili aende Zanzibar, na akitoka Zanzibar arudi tena Mtwara. Lakini hiyo nini distance tuseme, ametoka Mtwara ametua Dar, hajapumzika. Kumbuka ni usiku, usiku kama saa ngapi ile ilikuwa, sijui saa 8, sijui saa 10 ile ilikuwa kama saa 9 hivi nakumbuka, ndo show ilikuwa imeshindwa kuendelea pale kwa sababu hivyo mambo ya changamoto za umeme. Kwa hivyo akatoka pale akaenda hotel room alfajiri. Alfajiri ikabidi a fly away mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam akachukua suti yake. Kwenye video anaonyesha kabisa akachukua suti na nguo atazovaa kwenye show and then aka fly away to Zanzibar. Zanzibar yani amechoka, yuko hoi kinoma noma. So amelala hapo na yeye mwenyewe aliruhusu ipostiwe hiyo ili watu waone ni jinsi gani ambavyo wakati wao unasema watu bana ma Freemason, watu he wachawi sana. Angalia ambavyo hawalali, angalia wanavyounganisha safari. Muda huo wewe uko nyumbani umelala zako, una chat like huh, this man ni mchawi jamani, this man anaingia na majeneza stage, huyu yuko na uchawi bana. Angalia mwenzio anaunganisha safari Mtwara da Zanzibar, Zanzibar Mtwara, Mtwara tena akaenda nchi gani sijui. So utaona this man ana struggle kwa namna yake, lakini watu hawaoni upande huo. Ukija kuleta impact ndo wanaanza kusema this man bana ni mchawi. So jaribu kuangalia upande positive, kwa sababu yeye mwenyewe anakuambia nayachukia maisha yangu, kila siku kwenye mandege, kila siku ni kusafiri, kila siku yani hivyo busy busy na mimi. So huyu jamaa tunaweza tukasema labda anatumia mavile hivi sijui manini, lakini jamaa hapumziki huyu, na sidhani kama kiafya iko sawa sana, kwa sababu anapata muda gani wa kupumzika huyu mshikaji? Bado anakesha ma studio unaambiwa. So yeah, hii ni video ambayo ina trend, watu wamekata haka ka clip and then wanakaa trendisha huko mtandaoni, lakini yote ya yote nimeona watu wana positive energy, wanasema mshikaji amechoka sana, ndo maana analala hivyo, yani amejiacha kabisa, anachoka sana. Alafu sio kuchoka tu, makazi mfululu. Yo, this man anachoka and he deserves some respect bana. So wakati umekaa una diss kwamba huyu mshikaji ana hivi, huyu mshikaji ana vile, kumbuka kwamba ni hard working pia. So sifa zake unavotoa kwa watu kwamba ana hiki na hiki, usisahau kusema huyu mshikaji ni hard working, hapumziki, as you can see. So una comment yoyote, drop your comment there.